Ni kuridhika kwa wananchi wa wilaya Simanjiro kwa kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba mradi mkubwa wa maji ambao si unaweza kusema ni mradi wa kielelezo, ni mradi wa mkakati wa kimkakati ambao ulibuniwa na hayati Edward Moringe Sokoine mwaka 74 alipokuwa akimkaribisha hayati Rashid Mfaume Kawawa kuzindua wilaya ya Kiteto. Na mimi nilikuwa mmoja wa vijana chipukizi waliokuwepo, ndio wilaya ilikuwa inazinduliwa. Hayati Edward Moringe Sokoine alisema pamoja na kwamba Kiteto hakuna maji pale Kibaya, ambalo tatizo liko mpaka leo, lakini makao makuu ya wilaya yatajengwa Orkesumet na tutachukua maji kutoka mto Ruvu kilomita 45 mpaka 50 kuleta makao makuu ya wilaya ya sasa ya Simanjiro ambayo ni Orkesumet. Mradi huu umetekelezwa na uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo na umekamilika. Lakini waziri aliyechukua dhamana, mwenye dhamana ya maji, Mheshimiwa Juma Aweso, wananchi wanakushukuru, wanakupongeza kwa kazi nzuri kubwa uliyotufanyia. Wanakupongeza kwa sababu wewe mwenyewe kwa kipindi cha uwaziri wako, mimi nikiwa mbunge katika kipindi hiki, umekuja pale zaidi ya mara 6 ukihakikisha kwamba ule mradi unakamilika. Na mara zote ulipofika tuliona mabadiliko makubwa ya kukidhi kiu ya wananchi wa jimbo la Simanjiro. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kazi inayofanywa na Mheshimiwa Waziri Aweso ni kazi ya kupigiwa mfano. Ni kijana mnyenyekevu, kijana mwadilifu, kijana mchapakazi na ni kijana anayejishusha. Natamani viongozi wote wa CCM tungeiga mfano wa Juma Aweso ambaye hanyanyui mabega, siku zote yuko down to earth. Nalisema hili kwa sababu si sifa njema sana kwa kiongozi kwamba Mungu amekupa madaraka ukiwa na umri mdogo, lakini unasahau kwamba wewe una umri mdogo hata kama una madaraka makubwa. Lakini Aweso anajua nafasi yake katika jamii hata akiwakuta waliomzidi kimo. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais amempa naibu waziri mzuri Mary Prisca Mahundi, amefanya kazi nzuri sana kwa kushirikiana naye. Katibu mkuu wa kupigiwa mfano dada yangu Nadhifa Kemikimba, tangu amekulia kwenye Wizara ya Maji, nilimjua akiwa mkurugenzi, nikamjua akiwa naibu katibu mkuu, amekuja kuwa katibu mkuu. Leo wizara ile imekamatwa na viongozi ambao kwa kweli wanajua wajibu wao, wanawajibika vizuri na ni viongozi waadilifu. Kwa nasema leo kwamba moja kati ya sifa ya kiongozi ni uadilifu, na ndio maana huwezi kutenganisha uongozi wa umma na maadili, kwa sababu sifa ya kiongozi, sifa mojawapo ya kiongozi ni uadilifu, na kwamba mafanikio haya tunayoyaona yanatokana na kazi nzuri ya uadilifu wa wale waliopewa dhamana katika wizara husika. Kwa hiyo nataka niwashukuru kwa mradi huo mkubwa. Lakini kuna mradi mkubwa pia wa pili ambao ni wa mji wa Arusha, ambao unasimamiwa na mamlaka ya mji wa Arusha chini ya Injinia Rujomba pamoja na mwenyekiti wake Daktari Masika na Mheshimiwa Balozi Ole Njoolay. Mradi ule Mheshimiwa Rais alielekeza maji yale yaletwe Mererani, yapelekwe kwenye kata ya Ndia Mtu, yapelekwe kwenye maeneo mengine yanayozunguka mji wa Mererani ambayo ni kata ya Shambarai, kata ya Naisinyai na kata ya Oljoro namba 5. Nataka nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumuomba Mheshimiwa Waziri na timu yake. Nimesema nawapongeza na ndio hasa furaha yangu iliyopo leo, na mengine nitaomba tu kwa unyenyekevu. Maelekezo ya Rais kupeleka maji katika maeneo hayo niliyoyataja ni kwa sababu maji yaliyoko pale yana fluoride kubwa na yanapelekea watoto kupinda miguu na wengine meno kuoza. Ukiona unaona meno ya watu ni mekundu. Na sio hapo, tuna kata ya msitu wa Tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuendelea kuwa na maji ambayo watu wetu wanapinda miguu katika kizazi hiki sio sifa njema kwa serikali ambayo rais wake atafuta fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya watu. Kwa hiyo niendelee kumuomba sana Mheshimiwa Waziri na timu yake watupie macho yao tena katika maeneo haya. Sio kwamba sitambui miradi ulionisaidia ambayo wizara yako chini ya RUWASA, nampongeza sana meneja wangu wa RUWASA wa mkoa, ndugu yangu Walter Kirita, na ndugu yangu Johannes engineer wa RUWASA Simanjiro, ambaye kwa kweli nasema kwa muda amekaa akikaimu nafasi ile kwa muda mrefu na amefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, ningeomba sana mfikirie, hebu pitia tena muda aliyokaimu na kazi nzuri aliyoifanya, ikikupendeza umthibitishe. Amefanya kazi nzuri Johannes, kazi ambayo ni ya mfano. Hakuna diwani leo ambaye hamsifu kwenye halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakumbuka miradi ambayo serikali ya Mama Samia imetusaidia sana.
Wananchi wa Terrat wana furaha kwa sababu ya Mama Samia. Wananchi wa Engonongoi wana furaha kwa sababu ya Mama Samia. Wananchi wa Engonongoi, wananchi wa Naberera, wananchi wa Ukutu na wananchi wa Lemeshuko wana matumaini kwamba katika bajeti inayokuja watapelekewa maji. Wananchi wa Losoko na Lorbene katika bajeti ya mwaka huu watapelekewa maji. Lakini Mheshimiwa Waziri, katika taarifa yako kwa upande wa kunapitia fungu namba 49 upande wa Randama katika ukurasa wako wa 56 kwamba moja kati ya kazi utakazofanya ni pamoja na ujenzi wa mabwawa ya maji ya ukubwa wa kati hususan katika maeneo makame. Nataka niseme wilaya ya Simanjiro ni miongoni mwa maeneo ambayo yapo katika nyanda kame, na nyinyi nyote mnajua, na wewe mwenyewe umeshuhudia juzi ulipokuja na kamati, na mpongeza sana mwenyekiti wa kamati ya maji, walifika walishangaa. Mheshimiwa mwenyekiti, walishangaa walipofika katika yale maeneo, wakasema kabla ya mradi huu wa Mama Samia kupeleka maji Orkesumet, watu hawa walikuwa wanaishije? Nikamwambia mmeona tu sehemu ndogo ya sehemu ya wilaya ya Simanjiro. Ipo haja ya wakati mnagawa rasilimali hizi za nchi muangalie mazingira na jiografia ya maeneo mengine. Sisi tunachimba mpaka mita 200 chini hatupati maji ardhini. Tuko katika nyanda kame. Simanjiro yuko kwenye nyanda kame, Longido ipo kwenye nyanda kame, Monduli ipo kwenye nyanda kame. Watu wanapeleka maji kwa matrekta kilomita 50, kilomita 20, 30. Ni jambo la kawaida kwenda kutafuta maji kilomita 30. Ukitoka leo Lerumo ambako leo ndio inapelekwa maji katika mradi katika bajeti ya mwaka huu ni kilomita 30 kwenda Ruvuremiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Lerumo leo mkandarasi amepatikana na kazi imekwisha anza, na hii kazi ni ya Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wake ni wewe Juma Aweso. Na wapongeze.